Katika kuhakikisha serikali inatatua changamoto ya maji, imejenga matanki mbalimbali katika maeneo tofauti ili kuona kwamba wananchi wanaondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Hapa niko katika Shehiya ya Kendwa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa tanki la maji litakalohifadhi maji lita milioni 1 na kuwanufaisha zaidi ya wananchi 10,000 wa Shehiya nne ikiwemo Shehiya ya Kendwa.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa huu mtaji uliotuletea huu wa kujenga tenki. Tunatamaa kwa Mwenyezi Mungu baadaye tutapata maji kwa furaha.
Visima viwili vikongwe vilivyozalisha kwa pamoja wastani wa lita 70,000 kwa saa vitaungana pamoja na kisima kipya ambacho kitachimbwa siku za karibuni kinachotarajiwa kuzalisha lita 40,000 kwa saa. Kwa pamoja visima hivi kwa masaa 24 kwa siku vitaweza kuzalisha lita 2,200,000. Pia baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tuna mpango wa kuongeza kisima chengine mara tu gari letu litakapokuwa limefika kisiwani kwa ajili ya kuongeza kisima chengine ili maji yawe mengi zaidi.
Lile tatizo la maji linalokukabilini kwa muda mrefu sasa hivi litapata ufumbuzi wa kudumu. Tunashukuru kwa hili. Lakini kama mlivyosikia, matangi ya aina hii yako 10 Unguja na Pemba, matano yako Unguja, matano yako Pemba, na huku Pemba matatu yako katika wilaya, katika mkoa huu wa Kusini na mawili yako Kaskazini. Nafurahi kusema kwamba kama mlivyosikia walionitangulia kusema hapa kwamba baada ya kukamilika kwa matangi yote haya pamoja na miradi mingine ya maji na kuchimba visima vipya na kutandaza mabomba mapya, tatizo la maji katika maeneo yetu litakuwa limepata ufumbuzi.
Ujenzi wa tangi hili unaojengwa na kampuni ya Simba unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu. Kutoka kisiwani Pemba, Mtumwa Saidi, Azam News.